Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka.
Jana nilipata safari ya ghafla nikarudi mjini. Nimerudi leo nikaona nije nikuone.
Mimi nashukuru sana kwa kuja, lakini huu muda naona kabisa hautoshi kuongea mimi na wewe.
Ni kweli tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini acha nimalize mambo yangu na NTEMI, kisha nitatafuta muda mzuri wa kuongea mimi na wewe.
Kwa hiyo NTEMI alikubali kukuuzia?
Da, yule jamaa analinga anadharau, lakini ukitaka kumweza, wewe kubali tu anachokitaka. Mwisho wa siku utapata unachokitaka.
Ni kweli, ila NTEMI kumzoea huwa ni kazi sana ujue.
Unajua ukiwa na shida, kila anachokifanya yeye kinakuwa ni cha kawaida tu.
Sawa, mimi nashukuru kwa kuja kuniona, maana ni muda mrefu sana. Kipindi kile kina Vero bado wadogo wadogo.
Hapana, wewe nadhani ulikuwa na mambo mengi. Mbona niliwahi kuja hata kipindi dadako ni mgonjwa? Au umesahau?
Ni kweli nimekumbuka. Na Vero ndiye aliyekusindikiza kipindi unaondoka.
Haswa. Sawa lolo manugwa. Na kiwa neno nsabiwa mukijiji. Si ndio mnamuitaga hivyo?
Ndo tajiri wetu wa kijiji.
Sawa gete. Neno na kiwone nawe na kushoka tuho ya bochiza.
Lakini Mabulo umependeza. Hamo watola.
Alilolo nkoyo nena tolo ni hono nena kutogilwe bochiniko.
Sawa lakini da.
Aya, na hene unena kuleke na kushoka ngwani kone.
Yaani wewe. Aya.
Sawa na hene nige kwa tukumbula no nkoyi bengwe. Mwa. Hey, na nanhube. Alilolo nkoyi washakile woge heke na hege na kule kule kadododo nkoyi. Nange ama pandikile kana mara kakundikinzaga kungongo.
Awe naye bwana.
Na hene lolo ngwani kone.
Aya.
Aya.
Jamani.
Wewe ilikuwaje ukaiona hiyo pochi na kati palikuwa pana watu wengi vile?
Maria, mimi nadhani ni Mungu tu aliamua kunionyesha. Hakuna aliyeona zaidi yangu mimi na malaika wangu.
Wewe, hebu nielezee, unajua sielewi, naona kama movie eh?
Ile wakati nimemaliza kumpa chakula Jeremia, mamdogo akawa amepigiwa simu. Muda huo Jeni naye alikuwa mbali kidogo anaongea na simu. Si nikasema ngoja nikamwangalie huyu mtu bado yupo.
Mungu wangu. Hivi huyo Mashimba jamani. Kwa hiyo kwa mfano shemeji Jeremia angekufa je?
Dada bwana, usiseme hivyo, mimi sitaki kumtolea mfano wa hivyo.
Mdogo wangu, mimi najaribu tu kujiuliza. Kwa mfano angekufa, walitaka wewe ubakije? Walitaka ubaki mjane au?
Yaani bora wewe, mimi ninajiuliza maswali mengi hapa ambayo hata hayana majibu.
Na wewe ulionaje kwamba kile chakula kimewekewa sumu?
Mwenzangu, ile wakati tunarudi tuko na shemeji NTEMI, tukakuta kwenye kile chakula panya amekula pale, amekufa pale pale.
Aisee, basi shemeji Jeremia ana Mungu.
Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Hapa unisindikize niende kwa huyo mzee Simoni, nikamkute yule mwenda wazimu, nataka nimtibue.
Wewe hawatatuletea noma kweli?
Noma? Mimi naogopa noma au mimi mwenyewe ndo noma? Ni hivi wewe twende, mimi siogopi mtu yoyote. Wifi Jeni.
Mwanangu, huyo hana ujanja wowote. Atakuja kutupigia magoti, atakuta sisi tumeshapandisha vioo vyeusi.
Yaani Alex ni wa kunionyeshea mimi mwanamke. Basi kimwanamke chenyewe bora hata kingekuwa na maana. Kimtu chenyewe hakijai hata kwenye kiganja changu.
Mwanamke mwenyewe kumbe hakufikii hata robo. Una wasiwasi gani sasa?
Na kuahidi Alex nitamtuliza kwenye kiganja changu hiki. Labda sio mimi Boke. Sijawahi kushindwa hata siku moja.
Mwanangu, unajua miongoni mwa michezo ambayo haihitaji nguvu ni pamoja na hiyo.
Sawa mama. Lakini Alex ameakanyaga. Nitahakikisha namfanyia kitu ambacho hata kisahau katika maisha yake.
Boke mwanangu, hebu tuachane na hayo. Hebu fanya mpango tupate mboga ili tule sisi.
Mama, kwani leo tunapika mboga gani?
Utakayoihitaji mboga yoyote ili ukiipenda wewe mwenyewe. Kuhusu pesa ya kula, hapa ipo.
Sawa, ngoja mimi nikajiandae basi niende senta.
Nenda kajipendezeshe. Uende ili uko njiani kwa vijana hautakatiza. Achana na huyu asiyejua vizuri.
Mama, nawe kwa kunipamba.
Na kupamba nakwambia ukweli. Kwani ni binti wa nani ambaye analingana na wewe hapa kijijini? Kama sio wewe. Wewe ni mrembo hata malikia afikii.
Manguba, huo ni uongo. Uniache mimi niende bwana.
Haya. Hey.
Hivi huwa mimi nashangaa sana. Hivi huwa mnaamini kuwa na mimi huwa naonewa?
Sisi huwa tunaamini kabisa kwamba wewe huwa unaonewa. Lakini kumbuka kila baya hapa kijijini huwa unatupiwa wewe. Na ndio maana sisi tumeona wazee wenzako na sisi tuje tuongee na wewe. Wakati mwingine wewe mzee Simoni upunguze ukorofi, ikiwezekana kuacha kabisa.
Kwangana. Halafu mzee Simoni welelo gete giki ili tukio lya nyanda mwene uyo mwana wa marehemu Malando unzengo pyugose kulimana giki ubebe huyo walibegije tukio lenilo.
Mwambie. So unaona sasa neno kubwa kama hilo.
Kwa na nyie mnaamini kabisa kwamba ni mimi, si ndio?
Ubisero tukatuma kuamini, lakini abananzengo bose pye kijiji shiliyomba bebe tuyo wakubegije. Sasa tutume kineru lukwiza kukulomela nose mpaka utwelelwe, halafu wayena mihayo ya nyakali tuhundugu wane tukushika haki neruru bisuri namala mwigisu twabona giki tuize tukuwile naho upunguja gena gako.
Sasa iko hivi, mimi mzee Simoni ni mtu nisiyependa mambo ya kijinga, ni mtu nisiyependa dharau. Ukija kwa dharau na mimi nakwenda hivyo hivyo, na huwa namjibu mtu kulingana na jinsi alivyokuja, na namjibu mtu kulingana kadri alivyokuja na yeye.
Kwa kweli. Kwa hiyo yote tuliyoongea hapa mzee Simoni, tulikuwa tunatwanga mamaji kwenye kinu.
Ni kwamba nimewasikiliza kwa yote mlionishauri kuhusu kutekeleza ama kuacha, ni juu yangu mimi. Mwaweza kwenda. Nasema hivi, nenda. Nashukuru kwa ushauri wenu. Au huwa mnataka nisemeje? Yaani mnakuja kwangu kidharau dharau. Yaani kwangu tu kuingia kidharau. Yaani wakati mwingine naona ni wazee, nikajua mmekuja tushauriane tuzungumuze. Kumbe dharau tu. Yaani mnashindwa kuona mambo ya kijiji yanakwendaje. Mnakalia Simoni, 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 Simoni. Kawafanyaje? Yaani kuna mazee mengine ni majinga.
Ama kweli hujafa hujaumbika. Leo shemeji Jeremia umefungwa kamba kama mnyama jamani.
Inauma sana jamani. Yaani hao binadamu hawana roho nzuri kabisa. Hivi kweli wanafaidika na nini? Binadamu wenzao anakuwa katika hali hii.
Zena mwenyewe anayempiga vita wasimpende Jeremia ndo kwanza amembebea ujauzito wake.
Wewe Jeni, usitake kuniambia Zena ni mjamzito?
Ndiyo, Zena ni mjamzito. Na sasa umeanza kuonekana.
Kwa hiyo inamaanisha Zena huwa anakuja hapa?
Vero, sio kuja tu, huwa anashinda na Jeremia. Na hapa mliofika muda si mrefu tu mmepishana naye.
Hii inatia faraja jamani. Mapenzi ya hawa watu ni ya kuigwa.
Sasa Zena hii swala analichukuliaje baada ya Jeremia kuwa kichaa wakati chanzo kikubwa ni familia yake?
Baba Domishani, hivi kwa nini tunahangaika na mtu ambaye hana shukrani namna hii? Na ujifikirie hivi ni kwa nini atufukuze nyumbani kwake sisi kama mfa?
Wanashirutu kwanza nunene konichanganyano. Yaani najimiro niki mpaka ikatokea chinishi. Hivi wanashirutu, kwa nini tutumira muda ntale kulwa ajili yakwe halafu wakatubona tutufaa kubise?
Mzee mwenzangu, hebu achana naye. Mimi nimefikiria nikaona wazi kabisa hata hii habari ya Jeremia, yule mzee anahusika kwa kiasi kikubwa sana.
Unene pina abantu nalo bawiraga giki umzee Simoni lazima ogwitira umhayo gwenugu. Nibule kila mhuru wayomba tuigiki onkora umwene wabi wabubi.
Sasa mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Nilikuwa nafikiria tumtenge hapa kijijini.
Ugwenugu Mwana Shirutu wayomba mhayo kwa wiza. Niyo kwa wiza no. Na ile bidi tuje tukibone no mwenyekiti namwe tunomere umhayo gwenugu ili namwe agwererwe.
Halafu sasa nakwambie asije akafikiri sisi tunamuogopa. Tena kama mimi huwa nina hasira mbaya, nikianza bugomvi siamriwi. Ndio maana wakati mwingine tu waka nakaa tu mimi najilombea kwa Mungu tu ili kusudi nisifanye bugomvi. Yani
kweli kabisa. Kesho twende ili na yeye sasa aliweke kwenye usawa.
Na tena sasa umenikumbusha. Hivi unajua kwamba nilikuwa na mpango wa kwenda kwa mwenyekiti leo ili kusudi twende kule shambani nikaangalia namna wale ng'ombe walivyoharibu mazao yangu.
Kikimwana Shirutu mtu jage pi urumhayo kwenu kuko tu.
Kweli?
Nene na inali tayari gete nduni gikikine ihaha mutu bukege tutuje.
Basi twende, maana huyu katupa nafasi. Huyu mtu tusingekuwa nao.
Jamani, hivi kumbe Nyanjige na mama yake ni washenzi namna hii? Unawezaje kumfanyia mtoto wa mwanamke mwenzako hivi kweli?
Unajua hadi muda huu mimi nahisi ni kama simulizi ya hapo zamani za kale. Sasa ni bora kipi? Kama hata kupendana na unayempenda mwisho wa siku anakuwa mwehu. Hii ni haki jamani?
Inauma sana. Na sijui wanafaidika na nini. Haya, hivi kwa mfano Zena ndo angepata huo kichaa, Wangefaidika na kitu gani? Haya basi, ndo hivyo kaka watu amekuwa chizi. Lakini Zena ndo kwanza bado anamshika mkono tena, hataki hata kubanduka kwake. Wanahisi lengo lao limekamilika.
Mwenzangu, mwanzoni nilimnyodoa sana Zena. Sawa, tunajua kifo cha marehemu baba yangu, muhusika ni baba yake na Zena. Lakini ukweli unabaki pale pale. Zena hahusiki.
Maskini dada wa watu. Kumbe hata husiki na chochote kile. Na ana mapenzi ya kweli.
Na huu upendo wa hawa watu, sijui ni nani atakaye kuja kusambaratisha. Maana naona wengine wanateseka, lakini wao ndio kwanza kumekucha.
Mi naombea kwa Mungu tu jamani, mapenzi yao yadumu leo, kesho na hata milele.
Kwa hiyo Wifi Jeni, mliambiwaje? Atarudi kwenye hali yake hivi karibuni?
Inasemekana hivyo. Na kesho tuliambiwa tumpeleke. Na kaka NTEMI ndo atakayempeleka kesho.
Mimi naomba Mungu asimame katika hili. Yaani unajua mimi kiukweli hii inaniuma sana. Tena inaniuma sana. Leo shemeji Jeremia anafungwa kamba hivi kweli?
Ila mi ninajua tu kila kitu kitakwisha, na kinachonipa nguvu zaidi ni NTEMI kuliingilia hili swala. Yaani hata huyu mganga asipokuwa makini atachezea viboko.
Jamani, mimi nimepata burudani kujua mama Nyanjige alichezea viboko. Ilikuwa ni haki yake.
Unamchezea huyo mumeo? Kama mamdogo asingekuwepo, hata kwa mganga tusingeenda. Maana mama Nyanjige angechezea kichapo kwa NTEMI, tungempeleka hospitali.
Ngoja tucheke, utafikiri mazuri.
Usifanyeje sasa, tufanyeje? Maana kila hali inabidi ukubaliane.
Mashimba. We Mashimba, naomba uje hapo. Tena nashukuru Mungu nimekuona hapa. Maana nilikuwa nakufuata huko huko nyumbani kwenu. Yaani ninashukuru Mungu nilivyokuona hapa.
Ndio salamu hiyo.
Naona unavyojiangalia unastahili salamu. Wewe hapo unastahili kusalimiwa.
Zena na mambo mengi sana, usinichanganye kichwa. Maria, habari yako?
Aha, wanaostahili salama ya binadamu na sio wanyama kama wewe, muuaji mwenye roho mbaya, mwenye roho ya kikatili. Lo!
Kwa mimi ni mnyama, si ndio?
Zaidi ya mnyama. Yaani wewe ni mnyama muuaji zaidi ya mnyama. Sasa nisikilize nikwambie Mashimba, sawa? Kama ukifanikisha kumuua yule mwanaume, utafanikisha mimi kuitwa mjane tu, lakini sio mmoja wa familia yenu wauaji, mbwa nyinyi. Unaenda wapi? Kaa hapa, bado sijamaliza.
Yaani mnapayuka payuka tu hata sielewi mnaongea nini. Hebu ongeeni vitu ambavyo vinaleta maana, sio kunichanganya ubongo, sawa? Wajinga nini?
Sasa nisikilize nikwambie, si unajitoa fahamu, unajifanya ujui. Kama mkifanikisha kumuua yule mwanaume, mtafanikisha mimi kuitwa mjane tu, ila sio mmoja wa familia yenu wauaji wakubwa nyinyi.
Kwa mimi ni muuaji.
Tena zaidi ya wauaji, wauaji mbwa. Yaani tena kama wewe. Hivi ukimuua Jeremia unapata faida gani? Au Jeremia wewe amekukosea nini? Kosa lake ni kunipenda mimi? Eh? Umekosa plani nyingine kabisa, unataka uue mtu.
Lakini Zena,
Mashimba, Mashimba, tena usinivuruge kabisa. Yaani usitie neno ukanivuruga kichwa. Hivi unadhani sijawaambia wale watu kwamba nimekuona kwamba nakuogopa? Au kwa sababu wewe ni ndugu yangu siwezi kukusaliti? Sio kweli. Yaani sijawaambia wale watu kwa sababu sitaki kujipunguzia sifa kwenye ile familia. Lakini wewe hivi Mashimba, wewe ukumbuki jamani, ukumbuki baba ndio aliyesababisha babake Jeremia kufa. Leo na wewe unainuka hapo unataka kumuua Jeremia. Hivi akili zako ni ndogo? Si unatakiwa wewe ujifunze kupitia hilo. Lakini leo unaamka unataka kumuua Jeremia, watu amekukosea nini? Eh? Jamani mimi hii familia Mungu wangu sijui nimeitoa wapi. Kwa nini usingeniweka hata sehemu nyingine jamani kunipa hii familia? Wewe huoni aibu Mashimba?
Basi Zena, naomba uachane nayo, usije kapandisha pressure hapa bure. Lakini nataka nikuambie, unataka ukae nalo akilini. Hata siku moja damu ya mtu haiwezi kwenda bure.
Unajua mwanangu Teddy, nimerocha sipo nyumbani, niko nahangaika huko kukatafuta kajere. Nikaona kabisa kwamba sasa hivi mwanangu utakuwa umenikumbura na shoke kaya ili tuje tujionane tuongee. Kumbe tena nashoka akaya unaniongezea tena kazi ya kutafuta ndama. Umezijimikeje hali?
Nyandadi, mimi usiponipeleka shule utaniona mbaya.
Yaani tuliombera mipango ya ndamangu uliomba na kubona uli nkorofi. Sasa nikone mkorofi wa nini mwanangu wakati wewe ndio mwanangu afu nakupendaga mimi.
I want you to take me to school. Why don't you care about me?
Yaani kwilira najimije kajere indama jijimire hangi na majogoli na kupiru nene. Hivi Teddy, wewe ukiongea kio lugha yako ubebuki buja kwamba mimi nakuelewa kwa sikuelewagwi, japo wanakuelewa sasa.
Nakwambia dadi, yani usiponipeleka shule utanilaumu bure. Yani mimi sitaki kuchunga huo mifugo yako.
Yaani watoto wengine jamani, sio kwamba ng'ombe ni wa kwangu. Ikitokea nimezumarika hapa ing'ombe pijo sijo bijako, wewe si ndio mwanangu? Kwa hiyo ndama utazichunga na shule utojaga. Nikwambie
Okay father, but one day you will regret about my decision.
usinitishe. Sio kwamba mimi sikuelewagwi na kakuelewa kwa afu na chitebile zaidi yako.
The show starts this time your calves are missing.
Misingi ale misingi koja kashikwa ila hena babya jito inanimo nana hena hana kabyara gete kweli nkana kihindi na mwana nuja sehemu na kita ikihindi na mwana ukashia kandi ukunyera majogoli paka waibika. Ila hena basukuma hivi kwani tukulekeraga bana bayuja mjini bakaiba chiro chiro giki angu twabulaga kabila iyaye kayi nyingi pye usanga ariho mayona babatu haba kuyomba gekisukuma utunge pye tojogoli twalemera mjini urukiza ngo sasa hizi sasa hizi sijui sasa hizi Uli wira misingi mwanikebe witebile misingi wewe yako shule nuro ya madaraja impolito kwa misingi ukozenga ya matome nuro ya mawe ujipande kendama uratuma kujipande kukuni ukuniyombisha mkisukumelero mpaka bujikope tumpafu wewe yana leka chola kajere hangi na chole ndama kona kachole kilulu ya mpana yo kukopeshile wampa kuyombe kisukuma ntumbafu wewe ila nisa basukuma hene twilange uko kasomisha manikinika kashoka gabi machogoli kuyomiombisha kama ilo latu kite machira kwa mpenda mejina kujipandikira.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bule, unapoteza mwana kisa mifugo, watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.